Si kila mtu anayekuacha kwenye maisha ni kwa sababu umemkosea. No. Mungu huwa anatuinulia watu au anatuletea watu kwenye maisha kulingana na makusudi alionayo kwenye maisha yetu, lakini pia kulingana na majira tuliyoko. Na majira yakiisha, kuna watu kwenye maisha yako makusudi yaliyowaleta yanaisha. Na ukiendelea kuwang'ang'ania na kuwashikilia hao watu wakati muda wao umeisha, hao watu wanageuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Kila watu Mungu anaowaleta kwenye maisha yako wanakuja kwa saa ya Mungu na kwa makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu yakiisha na muda ukiisha, let them go. Whether unawapenda huwapendi, whether umetoka nao mbali, whether mmefanya mambo mengi sana, majira yao yakiisha, let them go. Ukiendelea kuwashikilia hao watu wakati majira yao yameisha, watageuka kuwa mabomu ya nyuklia kwenye maisha yako, watageuka kuwa miba kwenye maisha yako. Lakini pia unapoendelea kuwashikilia, unazuia watu wapya ambao Mungu amewakusudia waje kwenye maisha yako kwa saa hiyo, ambao wamebeba mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kwa ajili yako kwenye hiyo saa ulioko. Hata kama ni watu wako ambao umefanya nao vitu vingi, majira yao yakiisha na makusudi yaliyowaleta kwenye maisha yako yakiisha, let them go. Waendelea kuwang'ang'ania, tumetoka nao mbali, tumefanya mambo mengi, siwezi kuwaacha. Endelea kuwashikilia. Sawa, wakigeuka kuwa miba, utajua hujui.